Ni kwa mujibu wa wataalamu wa afya kutoka mradi wa USAID Tulonge Afya unaotekelezwa katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini mwa Tanzania, mradi ambao umejikita katika kuelimisha wanawake kufuata njia bora za uzazi wa mpango na malezi bora ya mtoto ili kulinda afya ya mama pamoja na mtoto.
Lazima wajue lini wawe na mtoto, kitu cha kwanza. Baada ya hapo wapange wawe na watoto wangapi. Wakishajua idadi ya watoto watakaokuwa nao, wajue pia hao watoto watapishana umri gani, umri kati ya mtoto na mtoto, kwa sababu kitaalamu tunasema mtoto na mtoto angalau yule mwingine awe amenyonya kwa miaka 2 ndipo ashike ujauzito. Kwa hiyo lazima wafahamu wale watoto wapishane umri gani. Wakishafahamu hilo, pia wanajipanga wakome lini kuzaa, kwa sababu kwa mwanamke yoyote yule mimba salama ni chini ya miaka 35. Zaidi ya miaka 35 huyu mama mwili wake unakuwa baadhi ya vitu vimeanza kupungua, kwa maana ya kwenda kuzeeka. Hivyo mtoto anaweza akazaliwa ambaye anakuwa na matatizo mbalimbali.
Katika elimu hii inatolewa na mradi huu wa Tulonge Afya umejikita katika kuelimisha wanawake juu ya kumnyonyesha mtoto maziwa ya mama pekee bila kuchanganya hata maji kwa muda wa miezi 6, matumizi ya chandarua kila siku, kumwaisha mtoto katika kituo cha afya pindi aonapo dalili za homa, pamoja na matumizi ya huduma za afya ya uzazi wa mpango kwa miaka 2 au zaidi baada ya kujifungua. Nao baadhi ya wanawake walioshiriki katika elimu hii wanasema
kuzingatia watoto kulala ndani ya neti, wamama kuhakikisha watoto wao wanapohisi dalili za hatari wawahi kituo cha afya. Akina mama wakihisi dalili za ujauzito wawahi kituo cha afya.
Nimejifunza mambo mengi, pamoja kubwa zaidi ni kwamba kumtunza mtoto baada ya kuzaliwa na mpaka kufikisha miezi 6 bila kumpa chakula chochote, ni kutumia maziwa peke yake, ambacho inawezekana kabisa kwamba kwa mwanzoni watoto wengine nilikuwa ninawalisha, yani akishazaliwa baada labda ya mwezi mmoja mtoto naona analia, ninaanza kumpa na mkorogea uji na chuja uji nampa na vitu vingine, ambacho leo ni changamoto ambayo hiyo sasa kwangu haitakuwepo tena.
Wilaya ya Wanging'ombe ni miongoni mwa wilaya ambazo zimepewa kipaumbele katika utekelezaji wa mradi huu, ikiwa ni miongoni mwa wilaya zinazotajwa kuwa na udumavu katika mkoa wa Njombe.
Tukaamua tutumie platform hii kwa ajili ya kuweza kuwahamasisha wakina mama wawanyonyeshe watoto ndani ya miezi 6 bila kuwapa kitu chochote, watumie njia za afya ya uzazi. Vile vile wanapoona watoto wao wana dalili za hatari waweze kuwafikisha kwenye vituo vya afya mapema ili waweze kujenga afya bora kwa mtoto na kwa mama pia.
Apple MacBooks TZ ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa za Apple pamoja na accessories zake. Tunazo MacBook Pro, MacBook Air, iMacs, iPhones, iPads, Apple Watch. Accessories tulizonazo ni kama charger za MacBook pamoja na iPhone, Magic Mouse, Magic Keyboard, MacBook and iPhone covers, Type-C adapters, Apple Watch bands, sleeves bag, leather sleeve, laptop stand pamoja na earpods. Wanapatikana Magomeni Mwembe Chai. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa namba 0766 710507 au 0764 17 49 83. Instagram wanapatikana kwa @applemacbooks_tz au vile vile kwa website www.applemacbooks.co.tz. Apple MacBooks TZ, tupo kwa ajili yako.
Bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.